Naitwa Hussein Mfaume Ramadhani, mwalimu mkuu wa timu ya Inter Star.
Ndio, kocha mkuu.
Ndiyo.
Tueleze unazungumziaje mwaliko huu ambao umeupata timu ya Inter Star kuja kucheza hapa mchezo wa kirafiki wakati timu yetu ya hapa nyumbani inajiandaa na ligi. Ninyi kwa upande wenu hatujui ligi inaendaje, lakini tueleze machache kuhusiana na mchezo na mwaliko kwa ujumla.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa vizuri. Alafu upande wa pili ni kwamba tunawashukuru Mashujaa kwa sababu najua kwanza ninawapongeza kwa sababu muda umekuwa ni mrefu toka mwaka kama sikusahau mwaka 2020, mwaka 2003 baada ya Mbanga kushuka ndo Mashujaa wamerudi ligi kuu. Kwa hiyo tunawapongeza, naweza nikasema kwamba mapokezi yalikuwa mazuri na mchezo ulikuwa mzuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili.
Kiufundi sasa, mmetoka 1-1 dhidi ya Mashujaa. Mashujaa labda nadhani walikuwa bora wapi na timu yako ilikuwa bora wapi na kuondoka na matokeo ya sare?
Ni kwamba naweza nikasema Mashujaa ni timu nzuri, timu nzuri. Nasi pia ni timu nzuri, lakini unajua kwenye makosa ndio mtu anayatumia. Kwa Mashujaa makosa ambayo yalitukosi kwenye mechi ndio tumefungwa goli, lakini tulikaa chini tukajifunza na sisi tukawa tumechomoa. Kwa hiyo naweza nikasema sio mbaya, sio mbaya, mechi ilikuwa nzuri.
Mashujaa anakwenda kucheza ligi kuu na umeshashuhudia timu nyingi za ligi kuu za Tanzania. Kwa maoni yako, kwa jinsi kikosi ambavyo umekitizama hiki hapa, unaona inakwenda kufanya vizuri ligi kuu soka Tanzania bara?
Ni kweli Mashujaa ni timu bora miongoni mwa timu bora kwa sababu mtu kapanda daraja kama kwamba kafunga Mbeya City. Mbeya City ni timu ya daraja la ligi kuu. Kwa hiyo naweza nikasema mimi kama mchezaji wa zamani nilipita Mbanga, ushauri ambao naweza nikawapa na mwalimu wangu, tutakaa chini. Sababu mtu mpira wa kibongo huu ni kila mtu nyumbani. Kwa hiyo mtu akija hapa akisha pointi tatu zimebaki. Sababu mengine unasubiri baadaye.
Kwenye upande wenu kule ligi iko wapi sasa hivi?
Lakini mwalimu
Mnaenda kuanza au timu ya Inter iko katika nafasi gani?
Ni kwamba ligi imeisha, ligi imeisha ni kwamba na sisi kwenye pre-season. Kwa hiyo tunaanza ligi wiki ijayo, tarehe 18 ndio tunaanza ligi na sisi pia Burundi.
Kwa hivyo unaona hii Mashujaa mechi ya leo na Mashujaa ni kipimo sahihi kwa kuelekea ninyi kuanza ligi kule kwenu?
Kwa sababu ni kipimo, kwa sababu Mashujaa ni timu ya daraja ligi kuu na Inter Star pia ni ligi kuu. Ni kipimo tosha, ni kwa sababu ni timu zote ambazo zipo ligi moja. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mechi ilikuwa nzuri. Kwa hiyo inatosha kuwa kipimo hichi.
Shukrani sana.
Afwan.
Lakini mwalimu, kwa upande wa kule Burundi Inter Star msimu uliopita hamkumaliza, hamkufanya vizuri sana. Kwa namna ambavyo kiufundi unaweza kuzungumza kwa upande wako wewe, timu yako unazungumza nini?
Kwa sababu unajua mwaka jana palikuwa kuna tofauti. Maana timu ya Inter mwaka jana ilimaliza vibaya kwa sababu moja au nyingine. Unajua kulikuwa kuna tatizo la uongozi. Umeona matatizo ya ndani. Sio kwamba Inter Star ilikuwa ni timu mbovu, ilikuwa timu nzuri, lakini tatizo la sababu unajua kuna kiongozi ambaye alikuwepo, sababu alileta wachezaji wake. Umeona? Alikuwa wachezaji kama 12 ambao amewatoa ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo ni kwamba ndio sababisha timu ya Inter Star kuyumba, lakini watu walikaa chini wakajifunza kwa tufanye nini. Ilibidi wamchukue yeye na wachezaji wake kumweka pembeni. Kwa hiyo watu wakapambana na kwa kusuasua na ligi mpaka tumemaliza nafasi ya 12. Tunashukuru Mungu kwa hilo.